We mama we. Lo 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 we.
In most societies, roles typically designated as female are usually less valued than those designated as male. Women are generally expected to fulfill the reproductive role of bearing and raising children, caring for other family members, household management tasks, as well as home-based production. Men tend to be more associated with productive roles, particularly paid work and market production. Historically, women's productive roles have been undervalued, particularly in the informal sector and the subsistence agriculture. The National Agriculture and Livestock Extension Programme, NALEP, in their gender mainstreaming approaches, recognize that women and men have different needs, preferences and interests, and that equality of outcomes may require different treatment of men and women.
A gender-friendly technology is that technology which will not be a burden to the gender utilizing that technology. For example, it is something which that gender picking that technology will see it as something which will add value to whatever the gender is doing.
Practical gender needs are the immediate needs identified by men and women to assist their survival in their socially accepted roles within existing power structures. In introducing gender-friendly technologies, we focus on ensuring women, men, and the youth, together with their families, have adequate living conditions such as healthcare, food provision, access to safe water and sanitation, but also seek to ensure access to income-earning opportunities.
We targeted women because women in Maasailand are disadvantaged. They have no resources. The only income they get is through sale of milk. We found beekeeping, which does not require a lot of things, a lot of technology. It's a way of generating income to their households.
Kundi ya NALEP tukapata kina Ndirangu, akatuunganisha na Nidra, tukapata Mzinga. Ndirangu akatusaidia sana kwa masomo ambayo tumeelimika sasa. Kama mimi sasa ni mwalimu kwa kazi ya nyuki. Tumeelimika sana na tumeenda mbele. Na tumeona vile nyuki ambayo iko na faida. Kwa sababu mtoto akiwa na homa, akiwa na kohoa, hiyo ni dawa. Ikiwa huna sukari, hiyo ni sukari pia. Sasa hata hiyo ni faida. Hata kuna kitu ingine, hata sabuni tumesomeka hiyo kitu ambayo ikitoa asali, hiyo kitu ambayo inabaki ni unaweza kutoa asali, unaweza kutoa sabuni na rangi ya viatu na ile mafuta ya kujipaka ambayo ile yako na harufu mzuri.
This program highlights some of the technologies that have been introduced among the common interest groups.
You must focus on what interests that gender. For example, if it is youth, look at income more. If it is another technology like energy saving technology, which we use, for example, the rocket stoves in the kitchen, Jiko Kisasa. The mamas will see that this is a technology which will improve my health. There'll be less smoke in the kitchen. If you are promoting a technology and you are aiming at the men, at wazee, you know that men don't like things which will make them work so hard and bring less money. So if it is a technology which will bring income faster, then it will be easily picked by the men. So as you target the gender, you have to have all these things at the back of your mind. Otherwise, the adoption will be low.
The basic need of any household is food. The multi-story garden has ensured many households with fresh vegetables even during dry seasons.
Kilimo cha maguniani huwa kinahitaji vifaa kama kokoto, kuna mawe, mchanga, gunia, mbolea na mbegu yenyewe miche. Na upandaji wake huwa tunachukua gunia tunaweka juu ya haya mawe ambayo ni kitanda chake cha kukalia. Unaanza kukunja kama hivi, alafu unaketisha, unahakikisha limekaa sawa sawa kabisa kwenye kitanda chake. Ukitoka hapo, unachukua hiki kidude hiki, ni kama pipe ambayo unawekelea zile kokoto kwenye hii gunia, ambayo itapitisha maji wakati wa kuwa unajaza maji katika hilo gunia lako. Kwa hivyo unaanza kuchukua kokoto ukijaza katika hii pipe hapa. Kadri unaendelea kujaza hii kokoto hapa, huu mchanga unahakikisha unakoroga pamoja na mbolea. Kwa gunia moja la kilo 90 unaweka mbolea kiasi cha kilo 20. Unachanganya na hakikisha mbolea yote imechanganyika vizuri na mchanga. Ukimaliza hivyo, unaanza kuteka mchanga sasa ukijaza kwa gunia. Sasa gunia letu limejaa tayari kwa upandaji wa chakula kwa magunia. Gunia lako likishajaa, unatoa kabisa hii pipe unamaliza. Jaza hiyo kokoto nyingine hapa juu.
Unamwagilia kokoto.
Unachukua maji sasa unaweka kupitisha kwa hii pipe uone kama yanapita vizuri. Unahakikisha unajaza kabisa mpaka ukipiga hivi wasikia lalia maji huku, ndio huwa maji yamekolea kabisa tayari kwa upandaji wa mboga zako. Unachukua kijiti unaanza kutoboa mashimo katika hilo gunia kiasi cha sentimita 10 hivi. Ukishatoboa unaanza kutia mbegu moja baada ya nyingine. Tunapanda maguniani kwa sababu inarahisisha kazi wakati wa kiangazi kwenda kumwagia maji kwa shamba nzima, kwa sababu mmepanda mboga huwa ni kazi ngumu sana. Siwezi nikabeba geleni la lita 20 naenda na mimina halitoshi, narudi tena naja ninajibandika. Nikiwa nimeweka hapa karibu, ninachukua ninamimina na mambo kwisha, na mimina tu kwa mara moja kwenye gunia na hiyo imekwisha. Na huwa ninapata mboga kwa wingi pahali padogo, ambapo kule shambani sehemu nyingine ninaweza nikapanda mimea nyingine ambayo inaweza ikanisaidia kwa mpango mwingine. Ukipanda mboga kwa magunia kwa wingi, unakula we mwenyewe kwa binafsi na hata kwa wenzako unaweza ukawauzia na ukapata mapato kidogo ya kujiendeleza na mambo yako mengine.
In Isiolo, plastic is used to withstand the environment, but the same procedure is followed.
Tunashota maji mbali sana. Alafu wakati sasa mvua tunategemea mwezi wa 12 ndio tunategemea chakula wakati mwezi wa 12. Hii mboga saa ingine tukienda town sukuma moja tunauzwa shilingi 1. Ndio sasa kama ni mtu ya familia na tunaenda hata kama sisi ni watu wagonjwa hivi tuko na shida. Alafu wakati tunaenda hospitali tunaambua hivi, endeni kuleni kitu kama sukuma. Kama una uwezo wa kununua nyama, nunua kitu kama sukuma, alafu ndio karange karange ukule, hata watoto mwenyewe wapate afya, sababu watoto wetu wanaregea.
Sasa nikaona tutafanya nini ili watu wapate mboga, kwa sababu hii sehemu ukiangalia ni sehemu ambayo ni kavu. Bahati mzuri hao ofisa agriculture siku moja wakakuja wakatutembelea NALEP, kututembelea wakatupatia idea ya kupanda kitchen garden, na tukafurahia sana, tukasema hiyo kitchen garden haitumii maji mengi. Tukafurahia sana na tukashukuru sana ofisa wa agriculture, kwa sababu kama si hao hatungejua hii kitchen garden inatengenezwa aje.
Most of us are familiar with growing of arrowroots in swampy places. Not anymore, as we learn from this group in Meru.
Mbeleni tulikuwa napanda bila kutumia mbolea na kutumia shimo na haikuwa ikikuwa safi kama sasa, kwa maana nimeona wale wanapanda wakitumia chini, wakitumia shimo, ndio maana inakuwa kubwa na wakiuza wanapata pesa mingi na inamea kwa haraka kwa ajili iko na mbolea na maji. Maji haikuwa ikitosha, mbeleni, lakini sasa iko maji ya kutosha. Ukiweka na siku 21 inakaa muda mrefu. Sasa hivi ndivyo ilivyo.
Ndio uweze kupanda, uko na mtaro wako ule umechimba
The trench is 9 meters long, 1 meter wide, and 2 feet deep. A plastic sheet is laid on the trench, then filled with soil mixed with manure.
ingine. Tumeweka mbolea na mchanga tayari na karatasi. Mmea kiasi ya kupanda ni mmea ambao umepita futi 1 kwenda juu. So tukiwa na mmea, kitu ya kwanza ni tuangalie kama mchanga wetu uko na maji maji, si ndio? Unaona kama hii haina maji ya kutosha. Kwa hivyo tutaweka maji ndio uweze kupanda mmea. Si unaona kuna doma kidogo hapa? Sasa utakata ndio ubakishe kama sentimita 2 hapa kidogo tu. Usipande mti peke yake bila kadoma kidogo, ndio iweze kutoa suckers. Sasa ndio uweze kupanda, utapima. Tulisema kutoka doma moja kwenda ingine, tulisoma itakuwa kiasi gani? Inchi 6. Hii kamti ni ya inchi 6. Kwa hivyo tukipima kutoka hapa mwisho, tutatumia inchi 3 hapa ndio tuweze kuanzia ndoma wapi? Alafu hapa tupime inchi 3 ndio tuweze kuanzia wapi? Hapa. Alafu huu mti umepimwa kutoka hapa mpaka hapa ni inchi 9. Kwa hivyo kwenda chini nduma yako utapanda inchi 9. Ukipanda inchi 6, 9 ndivyo utavuna nduma kubwa kama vile umepanda. Kwa hivyo sasa tutafanya hivi. So unatoa, halafu unaingiza nduma yako ndani. Unaweka tu mchanga kidogo kidogo sana, ndio mizizi iweze kushikilia.
Kidogo kidogo.
Kwenye hii teknolojia mpya inakusaidia we mkulima mwenye shamba kidogo. Ukiona mtu akiwa na shamba kidogo sana, anaweza kuwa na manufaa sana ukilinganisha na ile ukulimaji wa zamani. Manufaa ya hii kukuoma inakomaa haraka. Kwenye sehemu kidogo unaweza kutoa pesa zako za kulisha za mahitaji yako.
Mahali tuko kwa kikundi ambayo inakuza nduma kupitia kwa teknolojia ya mtaro, na ndivyo waweze kukua vizuri, tukawatafutia ile group ambayo itawanunulia nduma kupitia kupima nduma kwa kilo. Kwa hivyo hii group ikakubaliana na organization inaitwa Ikobo. Ikobo itakuwa inanunulia group kwa kilo 1 ya nduma shilingi 40. Katika kila mtaro atapata karibu nduma almost 400. Pia ni kusema katika kila nduma atapata kilo 1 au kilo 2 mpaka kilo 2. Hiyo ndio hesabu ile imefanywa.
Growing tomatoes in greenhouses ensures tomatoes are available throughout the year.
Wakati watu ya NALEP walivyoingia, wakatufunza juu ya greenhouse, namna ambaye sisi wenyewe tunaweza kufaidika, tunaweza kusaidia naye. Tulipoendelea, tukaendelea, tukapata mapato kidogo ambaye ilifika shilingi 80,000, na tukaona hapo kumbe tukifanya zaidi tunaweza faidika. Tumeanza kupata ujuzi kulingana na hawa watu ya NALEP. Tunashukuru sana, kwa maana kama hangekuwa hawa bado wamama angekuwa na struggle.
Unaona hizi suckers kama hii. Sasa hii itakuwa inatumia chakula madini kutoka kwa mchanga. Tukianza kutoa hii suckers, ndio hii ingine itapata nafasi, na tena suckers na nyanya yenyewe haitakuwa iking'ang'ania chakula.
A tree nursery ensures people can plant trees and we have a supply of firewood when need be. This technology is popular with the youth as they get some income.
Sababu maalum pia ambayo imesababisha tuweze kupanda miti, maeneo yetu yameathirika. Environmental imekuwa imeharibiwa, kuna uharibifu mwingi kwa sababu ya kukata kwingi kwa kuni kwa ajili ya tumbako. So tumeona tuingilie kati Ili tuweze kupanda miti, tuweze kurembesha maeneo yetu na pia tuzuie ile hali ya kukosa mvua kwa muda mrefu. Ndio maana hasa tumeweza kuona tutengeneze miche tuweze kujisaidia kuboresha mazingira.
Manufaa yale ambayo sisi kama wanakikundi wa Mtepeni Forest Farmers Group yale tumeyapata kufikia hivi sasa ni tumepata soko. Hili soko linatoka kwa haya mahoteli ambayo zinajengwa haswa kutumia mti wa mkaswarina. Kwa kupitia hii miti imerahisisha mambo ya utafutaji wa kuni, sababu wakati miti imekuja kununuliwa, zile tagataga zote ambazo huwa zinakatwakatwa hubakia na wanakikundi wananufaika kwa kujihifadhia kuni zao. Na wamama wameipenda sana kwa sababu ina wakati mzuri ambayo inawapatia wa kuweza kufanya kazi zao, kisha wanatenga ule wakati wa kwenda kufanya mambo ya nursery activities.
Hii miti tutakuwa tunapanda mashambani mwetu na ingine tunapanda msituni ya kuni na ya kujenga nyumba na makaa na chakula ya ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo saa hii tuko na akaunti ya KREP ili tukiuza hapa treasurer anapeleka kwa akaunti.
Under NALEP SIDA, we normally have collaboration. We encourage stakeholder forums. So after doing our BBS, broad-based survey, this is an opportunity we identified, which was put up by the project. Now, out of this opportunity, we have other opportunities that have arose from the same. These are CIGs which we promoted, common interest groups. We promoted fruit trees, and as you can see, they've picked up because of the collaboration with SNCDP.
To protect our environment, efficient cooking stoves have been introduced.
We are doing the production of energy saving stoves like the liners and for the ceramic ones. After being introduced by the NALEP team that there is a technology of producing and installing the stoves that saves energy and helps reduce the wastage of fuel, firewood. We sell the liners, others we fix and make the portables. After selling others the liners, we go and install right inside the kitchens.
In Bungoma, the Jiko Kisasa has been modified to include a brooder.
Sasa hapa ndani vile tumejenga hii brooder yetu, tulitumia matofali kuanzia chini mpaka mahali fulani, tukaweka magogo, tukaongezea mchanga, tukaweka rack zile raga za nguo zimeraruka na mablanketi, tukaweka mabati, tukaweka mchanga na ile jiko unaiona huko juu hivyo. Sasa tukipika mchana hivi, joto inakuwa hapo katikati, alafu inateremka chini. Kwa hiyo harakati hii brooder imenisaidia mimi kwa kuwa na faranga mingi sana. Na nilikuwa nauza kila kuku kwa shilingi 250. Ukipiga hesabu utaona nilikuwa na faida sana. Tuko na jiko, tunaweka hapo sufuria kama tatu tukipika safari moja. Wakati niko napiga, kuna mahali niko naweka kama oven. Kama ile chakula nimepika kitambo, supu isipoe, naweka hapo hivyo. Inaendelea kupata joto. Na nikitaka kupika kitu kingine, kuna sehemu hapo, sehemu ya tatu, naweka. Na uzuri wa hii jiko sasa tena inatumia kuni mbili tu.
Vile tulikuwa pamoja, tulijifunza kulima, kututa miti, alafu tukaanza maneno ya jiko. Baada ya jiko tukaanza ya fireless. Kwa sababu tulionelea tunakaa karibu na msituni na watu wanamaliza. Sasa hiyo jiko imeokoa kwa sababu tunatumia tu kuni mbili. Na tumesaidiana sana, wamama wao kuwa na uwezo, lakini tangu tuanze kikundi, wamama wanajisikia, wamejua jinsi ya kusomesha watoto, wamejua jinsi ya kupeleka watoto hospitali, tumepunguza umaskini hata njaa kwa sababu tunalima vyakula.
A fireless cooker ensures the mama has time to do other things.
So when you want to make the fireless cooker, first of all you have to have the basket, an empty basket, and then two, the blanket waste, three, the black polythene paper, and 4, black cotton material, and 5, black cotton wool, a pair of scissors, then the needles, a big darning needle like this one. So when you have this one, and then a tape measure, you should also have a toolbox like this one where you keep your tools. So when you have the tape measure, you will have to measure the amount of polythene paper to put in, and also the amount of the cloth, the cotton black material that you are going to use. After measuring, you will come with the magazines to line up the basket. After lining up, you will get the blanket waste to put to line up the basket. After that, you will put the black polythene paper plus the cotton material, and then they will start now making from the upper side as she's doing like this. From that step, put a sufuria inside here to allow you make the space, enough space where the food will be put.
For people living in urban areas, charcoal has been the main source of fuel, but this results in cutting of trees.
Sasa huyu mwalimu akasema kuna mradi wa makaa ambao tunaweza kufanya makaa zingira, badala ya yale makaa ambayo tutakuwa tunachafua mazingira, kukata miti, kufanya nini, tunaleta umomonyoko wa udongo. Sasa katika ule udongo huwa tunapima vikebe, kuna saizi ya vikebe 6. Halafu tunachanganya kwa udongo tunapima kimoja, kwa makaa tunapima 6, halafu kwa jivu tunapima kimoja, halafu kwa maji tunaongeza kidogo kidogo mpaka tuone ile ratio yetu imechanganyika, ukikoroga inatoa vizuri. Halafu ndo tunapeleka kwa mashini, tunapiga, tunatoa. Tunatoa gunia 2 kwa siku. Kama tunauza hiyo gunia moja tunaiuza kwa 700. Tukiuza kwa kilo ni shilingi 20. Ambao sasa tukiangalia vile hatukununua lile vumbi la makaa, tumeenda tu kwa mabanda tukafagia, tukachukua lile vumbi. Mchanga hatukununua, tumeenda tu kwa ziwa tukachota, tukaja tukafanya. Sasa lile jivu nalo hatukulinunua mahali. Tunaona huu ni mradi mzuri na uko na mwanzo mzuri ambao tukiufanya hata kama huna kitu unakuinua, maana unaingiza pesa badala ya kutoa pesa ununue kitu kingine. Sasa unapata hayo makaa, unauza, sisi wenyewe tunapikia.
Keeping poultry can raise a family's income and also improve on the nutrition.
Kwa hivyo ningetaka huyu hapa mwenye boma aingie ndani ndio achukue kuku, atupee kila mtu moja moja, ndio tuendelee na kujifunza vile unaweza kuchagua kuku wako wazuri wa kulea. Vidole hizi tatu, lakini hawa wetu wa kienyeji vidole ngapi? Mbili. Huyo sasa atakuwa kuku mzuri wa kulea. Hebu tujaribu kuingiza ndio tuone.
Tuliamua sisi kama wakina mama na sisi kama wazee ambao hatuna kazi, tuanze huu mradi ndio tuwe tunapata mapato. Mapato hayo tutajiimarisha kiuchumi kwa familia zetu kama wanakikundi. Manufaa ya huu mradi wa ufugaji wa kuku, hasa ufugaji wa kuku wa kienyeji, wanatumia chakula kidogo, madawa hawatumii kwa wingi. Ile inatakikana tu ni uwe mwangalifu, uwalishe vizuri na wapatie chakula na madawa. Ukiwauza pale sokoni ndio wako na pesa mingi kuliko wao wa grade.
For many years, rabbit keeping has been associated with our youth. This has been turned now to an income-earning activity for the whole family.
Haya, siku ya leo nimekuja kufuatilia ile masomo tulikuwa naye juzi, na nikasema nitamtembelea kila mtu mkulima kwa boma yake, ndio nimuonyeshe vile waweza tofautisha dume na kike. Sasa ukishika sungura wako, kitu ya kwanza kama ni kiume, unashika kidole unafungua hapa, unaona hiyo kitu inatoka ni pointed. Sasa huyo ni kumaanisha huyu ni kiume. Ukiona ni ya loud na hakuna kitu inatokea, unajua huyo ni kike. Sawa sawa.
Sungura ni rahisi sana kufuga.
Sababu inakula hii vitu imekauka, ile kitu inakunywa maji, na tena naona ikiwa bei mzuri, kwa sababu sungura ikiwa na miezi 2 nauza 2000, na nikihesabu kwa kuku ya 2000 imekaa muda mrefu sana, na hiyo sungura ya miezi 2 nauza 2000 na inanunuliwa. Kwa hiyo market ikiwa ni nzuri sana, inaweza hata unaweza kufuga tena mingi, haitumii nafasi kubwa.
Value addition makes products more appealing to the consumers and can become an income-earning activity.
Sasa tulipoenda huko kwa agriculture tukafundishwa tu hii kutengeneza maziwa ya yogurt. Tukaona vile tumeshajua hata ni faida kwetu, si pia tutengeneze tuuze ndio tupate pesa. Tunatengeneza nyama ya nyirinyiri ambayo inapelekwa Nairobi, na ndio hivyo tunaendelea, tunasaidiana sisi wakina mama, kama kuna pesa ile tunafanya zile tukileta yote pamoja, kuna zingine tunagawana, kuna ingine tunapeleka kwa bank.
After all this work, we need to keep ourselves clean. Some groups have learned to make soap using available raw materials.
Ukitaka kutengeneza sabuni ya maji unahitaji kemikali. Nazo kemikali unazozihitaji ni kemikali ya kwanza inaitwa unga roll. Unga roll kiasi cha kutengeneza lita 20 za nani unahitaji kilo moja. Kilo moja ndiyo hii. Unaimimina kwa beseni iliyotupu mwanzo. Ukishaimimina pale, utahitaji tena kemikali nyingine inayoitwa Ufasid. Ufasid nayo katika hali ya kutengeneza lita 20 unahitaji gramu 500 au nusu lita. Nusu lita ambayo ndiyo hii. Kisha unakuja kuchukua mwiko wako unaichanganya kabisa ili ikuje laini. Kwa hizi kemikali mbili zimeshachanganyikana, unakuja kuchukua tena chumvi ambayo tunaita industrial salt. Chumvi hii kwa vile iko hali ya imeganda ganda, utachukua lita 1 ya maji na uweke kwa beseni nyingine uweze kuichanganya kitambo iweze kuchanganyika vizuri. So unachanganya tena mchanganyiko yote miwili, chumvi, na unaendelea kuikoroga. So mchanganyiko ukija kuwa tayari, ukiwa ushalainika, unakuja unachanganya caustic soda. Na caustic soda kiasi kutengeneza lita 20 unahitajika kutumia vijiko 3 zile za meza zikiwa level sawa sawa pale. Sasa endelea kukoroga mkorogo ili mchanganyiko wa caustic na zile kemikali nyingine mpaka pia napo ziende zikaweze kushikana. Na unaweka rangi na unaendelea kukoroga. Tunakuja kuweka perfume. Perfume huwa ni harufu. Harufu nazo ziko tofauti tofauti, inalingana yule mtu vile anayopendelea. Kwa saa hii tutaenda kutumia perfume ya lemon. Tunakuja kuchanganyia kwa sabuni yetu tena. Kisha tayarika, uweze kuipaki hapo kwa hapo. Isipokuwa unaiweka baada ya muda wa masaa 28 au masaa 12 ndio ukuje uende kuipaki tena. Mafunzo haya ambayo tuweze kupata kupitia kwa wizara, basi iliweza funza wamama na wababa na hata vijana wakati tulikuwa tukifunzwa kule. Sasa basi wakati wa kutayarisha wote huwa tunaalikwa na wote huwa tunatengeneza. Na sasa ujuzi huu tumepewa na tumeweza kufundishana hapa, na hata si hapa tu peke yake, hata kule nyumbani kuna wengine wanaweza kujifanyia wenyewe kule, ili nao waweze kuepukana na hizo gharama ambazo zinaweza kuwapata. Kwa hivyo sote ambao tuko kule tuweza kufunzwa mambo haya na tunaweza kuelimika.